Yoshua 5:9.
Iravuga ati muri Yosuwa 5 6, ati bwira abo bantu ubwo uyu munsi ndakwira agakengegwe agakengegwe kari kuri bo uyu munsi nagakuyeho.
Sema waambie watu hawa siku ya leo nina yao, ile aibu iliyokuwa juu yao leo ninaitoa. Hakuna mwenye anaweza toa aibu juu ya maisha ya mtu kama haiko Mungu pekee, kama haiko kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ntawe ushobora gukura agakengegwe ku buzima bw'umuntu atari Imana yonyine, atari kubw'ububasha bwa Mpwemu Yera.
Aibu ni nini?
Agakengegwe ni iki?
Aibu ni kitu chochote kinachoweza kuonekana kwa macho ya watu au hakionekani kwa macho ya watu, lakini kinatia haya.
Agakengegwe ni ikintu icyo ari cyo cyose gishobora kugaragara ku maso y'abantu cyangwa ntikigaragare mu maso y'abantu, ariko kigatera isoni.
Unaweza shindwa kutembea, unaweza shindwa kusema, unaweza shindwa kukubaliana na watu kwa sababu kiko aibu, kiko haya yenye naikala juu yako.
Ushobora kunanirwa gutambuka, ushobora kunanirwa kuvuga, ushobora kunanirwa kwemerana n'abantu kuko hariho agakengegwe, hari isoni yicaye kuri wowe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro.
Sikia nikwambie, haya ni majira aibu ya hii kanisa Mungu iko anaitoa.
Umva ndakubwire, ibyo ni ibihe agakengegwe kino shengero Imana iriko iragakura.
Hii mwezi ya 12 lazima aibu iliyotulia juu ya hili kanisa.
Mu kwezi kwa 12 ni ngombwa agakengegwe kose kari kuno shengero.
Ninaiona aibu iko inatoka kwa jina la Yesu.
Ndabona agakengegwe kariko karagenda mu izina rya Yesu.
Ametugeuzia aibu yetu.
Iraduhindura agakengegwe kacu igihe dukura mu ihema.
Sali tutoa muhema. Walikuwa wakiandika matangazo ya kutualika sisi, wanasema ishengerejo muihema.
Barandika amatangazo yo kudutumira twebwe, bakavuga ati kanisa la Uhema.
Niko na hiyo barua nilikuwa naiangalia hata asubuhi, wanaandika ishengerejo muihema, lakini leo lugha imebadilika.
Ndafite iryo kete ariko ndakora mu gitondo, bandika ati kanisa la Muhema, ariko uyu munsi ururimi rwahindutse.
Nataka kuambia mtu mmoja iko hapa, itamgharimu ni Mungu yeye peke ili aweze kubadilisha lugha watatumia juu yako.
Ngo mbabwire umuntu umwe ari hano ati ni Imana yonyine ishobora guhindura ururimi bazakoresha kuri wewe.
Itamgharimu Mungu peke yake ili watu wageuze masemi.
Ni Imana gusa kugira ngo abantu bahindure imvugo.
Itamgharimu Mungu peke yake ili watu wageuze mtazamo.
Ni Imana yonyine kugira ngo abantu bahindure kuraba.
Itamgharimu Mungu peke yake ili aweze kubadilisha yale waliosema juu yako.
Ni Imana yonyine kugira ngo ishobore guhindura ibyo bavuze ku bwawe.
Natangaza juu ya mtu mmoja, ile aibu iliyokaa juu yako, Jehova Baba wa mbinguni aiondoe juu yako.
Ndatangaje kuko umuntu umwe agakengero kari kuri wewe, Yehova Data wo mu ijuru agakureho ku bwawe.
Maana naambia Israeli, aibu ya Misri leo ninaitoa juu yenu, naiviringisha.
Kuko yabwiye Isirayeli, agakengero k'Abanyegiputa ndagakuye ku bwanyu, ndagakengere.
Mlikuwa watumwa, mlikuwa watu bure, mlikuwa duni huko, mliteseka huko, mlionewa huko, mlizarauliwa huko, mlichekwa huko, lakini leo ninaitoa hiyo aibu itoke juu yenu.
Ati mwari mwarabaja, mwari abantu busa, mwari abantu busa, mwaragowe hiyo, mwarabonewe, mwarasuzuguritse, mwaratwetswe, ariko uyu munsi ndakuyeho ako gakengerwe kaveho ku bwanyu.
Kama uko hapa piga makofi na vigelegele.
Niba uri hano koma amashyi yawe n'impundu.
Iko aibu ya mtu mmoja, Mungu iko natoa.
Hariho agakengerwe k'umuntu umwe Imana iragakura, hari agakengerwe k'umuryango Imana irakura, hari agakengerwe k'umuryango Imana iriko irakura isoni.
Iko aibu ya jamaa moja, Mungu iko naviringisha. Iko aibu ya familia moja, Mungu iko natoa haya. Mungu awaondolee.
Uvuze neza kandi ku rurimi rwumvikana.
Mungu ahamishe aibu pengine.
Imana yimura agakengerwe ahandi.
Mungu ahamishe aibu yako.
Imana yimura agakengerwe kawe.
Sikia nikwambie, Jehova hasemaki uongo, hata asemaka uongo.
Uma ndakubwira, Jehova ntabwo abesha, ntabwo azigera avuga ububeshi, ntabwo azigera abesha.
Nasema hata semaka uongo, atabakia ni mwaminifu,
Azoguma ari umwisigirwa, azoguma ari umugororotsi, azoguma ari ukuri.
atabaki ni wa haki, atabaki ni wa kweli. Wiki iliyopita niliwaambia kuko milango ine inayoingiza aibu ndani ya maisha ya mtu.
Indwi ishize nababwiye hari imiryango ine yinjiza agakengegwe mu buzima bw'umuntu.
Milango ine inayoingiza aibu ndani ya maisha ya mtu.
Imiryango ine yinjiza agakengegwe mu buzima bw'umuntu.
Mlango wa kwanza tulisema ni mlango wa kuzaliwa au aibu ya kuzaliwa.
Umuryango wa mbere twabuze ni umuryango wo kuvuka, agakengegwe kuvukana ku mugore w'icangazi.
Unazaliwa na aibu. Haleluya.
Amen.
Hapa wanaita mugore wa nini?
Umugore w'icangazi
Maana yake na mtoto ni mwana w'ichangazi.
bisigura n'umwana w'icangazi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hii ni aibu.
Kano n'agakengeri.
Sasa unakuya kudunia au kujipatia invitation kuja duniani, lakini umejikuta kwamba njia Mungu alipenda upitie njoo ile uzaliwe na mwanamke kahaba, mwanamke malaya, mwenye ana bwana, mwenye anaambia njoni kwangu wanaume nyote, kwangu piko amani na salama.
Igihe uje ku isi ntabwo witumiye kuza mu isi, ariko wisanze inzira Imana ashatse kucamo niyo kuvuka uvyagwe n'imaraya, uvyagwe n'imaraya ata mugabo afise, avuga ati mwize mwese abagabo muze kuri jewe, iwanje hariho amahoro n'umutekano.
Huyo ni mwanamke mwenye yeye wote ni wa wote, ni kimama kibaraga, kimama cha mlevi, lakini kinazaa mwanaume mmoja anaitwa Hero Vaillant.
Uyo ni umugore wa bose, ikimama c'ikimaraya, ikimama c'ikiborerwa, ariko cyabyaye umuhungu umwe
Vaillant Hero,
yitwa Vaillant Héros,
yani shujaa wa vita,
bisigura umuhizi w'intambara,
shujaa katika vita.
umuhizi mu ntambara.
Huyu Yefta alikuwa ni Mgileadi.
Uyu Yefuta yari Umugileyadi.
Neno Yefta ni nguvu inayofanya,
Ijambo Yefuta ni inkomezi zikora,
nguvu Kuzaliwa mulubindo ya mama, unaweza kuzaliwa mulubindo la mama, lakini uko na destin kubwa.
Urashobora kuvuka mu mubindo wa mama, urashobora kuvuka mu mubindo wa mama, ariko ufise umugabane munini.
Unaweza kuzaliwa mu mafiga ya miti, lakini uko na destin kubwa.
Urashobora kuvuka mu mashiga, ariko ufise umugabane munini.
Unaweza kuzaliwa ndani ya maji, lakini uko na destin kubwa.
Urashobora kuvuka mu mazi, ariko ufise umugabane munini.
Unaweza kuzaliwa mahali hapana heshima, pengine labda tukwendeka hata kwa hospitali, lakini tuko na destin kubwa.
Ushobora kuvuka ahantu hatagira icyubahiro, abandi nta n'umwe atagiye ku bitaro, ariko afise umugabane munini.
Nataka kutangazia mtu mmoja, unaweza kuzaliwa kiaibu, lakini ukakomaa na kuwa na destin ya heshima.
Ndagomba ntangarize umuntu umwe, urashobora kuvuka mu makengerwe, ariko urafise.
Unaweza kuzaliwa hauna mwenendo, lakini unakuwa na mwenendo wa kesho.
Ushobora kuvuka nta rugero ufise, ariko ufite intumbero y'ejo.
Niko natangazia mtu mmoja, unaweza kuishi, wanakuambia kwenu, kwanza hauna kwenu, unakuwa Samia hauna kwenu,
Ndiko ntangariza umuntu umwe, ushobora kubaho bakavuga ati wanyu ati nanone nubwo ufise iwanyu, ubu 100 ntabwo ufise iwanyu,
sina kwetu.
sifise iwacu,
Nikikosa kwetu, piko kenye Mungu aliniwekea.
muzi iwacu hari icyo Imana yambikiye.
Inawezekana niwe chanzo ya kwabo ya bakwanyu.
Birashoboka ariko nzoba inyanduruko y'abiwabo iwabo n'iwacu, y'iwacu.
Wandugu zake wakachunguza,
Umuryango wabo bararaba,
wakamwambia, we hivi tushakomana, tunakuwa watu wazima, we toka sasa, hauna urithi ndani ya jamaa letu, maana wewe ni mtoto wa mwanamke malaya.
baravuga ati wowe wamaze gukura, twabaye abantu bazima, wewe genda rero, ntabwo wowe ufise uzokurana ngaho, uri umwana w'umugore w'icyangara.
Sikia neno malaya
Umviriza, ijambo imaraya
liko na maana kubwa.
rifite isobanuro nini kandi uragaba.
Na attention, kama kuna watu ninahofiaka duniani,
Nimba hari abantu ngira impuhwe ku isi,
malaya ni mtu iko na cœur dur.
imaraya ni umuntu afite umutima ukomeye.
Ukuyaona meno,
Ino uzatamenye ufise, uzata amaso ufise,
ukuyaona macho, ukuya uko na viuchafu.
uzifise ubucafu.
Malaya, hakuna mwenye iko na roho ngumu kama malaya.
Imaraya nawe ufise umutima ukomeye nk'imaraya, ariko kuri irya ndaya nyene
Lakini kwa ule ule malaya, ni kwa malaya Rahabu kwenye Mungu alileta ushindi ya Yeriko.
ni ku maraya aho Imana yazanye intsinzi ya Yeriko.
Unaweza kuwa hauko kitu, mji mzima unakusemaka, sasa uko unatembea wanakusemaka, lakini acha waseme juu Mungu aliwapatia kinywa waseme.
Ushobora kuba atacuri, igisagara cyose kirakuvuga, igihe uriko uragendagenda barakuvuga, ariko reka bavuga kuko Imana yabahaye umunwa kugira ngo bavuge.
Hawataacha kusema juu iko na vinywa.
Ntibazoreka kuvuga ko bafite iminwa.
Ile kinywa kama ikusema inaweza kuharibika.
Irya minwa itavuze ishobora kononekara, kuko umunwa utavuze urashobora kunuka.
Tu kinywa kama ikusema inaweza kuchacha. Ndio maana lazima waseme.
Rero ni ngombwa bavuge, nibarangiza Imana nayo izovuga ijambo rya nyuma.
Sawa, watamaliza kusema, Mungu naye atasema neno la mwisho. Na kutakia Mungu akusemee lile neno la haki, lile neno la kweli.
Ndakwifurije Imana ikuvugire ijambo ry'ukuri, ijambo ry'ukuri.
Acha waseme, maana maneno ya watu kama ingekuwa ni mikuki ingekuwa ishatutobola sana.
Reka bavuge, kuko amajambo y'abantu iyo yari kuba ari imyiyeteguro yamaze kutwica, bananirwa kugendagenda amaze gutobokagurika.
Kama mimi naanza tembea na niko kitoboke, labda ningekuwa kaingio ya macho ile ya mnene,
Ngira nareka nare akajya akayungiro k'amaso, nari gutangura kugendagenda nk'akayungiro k'amaso,
ningeanza tembea sasa kaingio ya macho, lakini jua iko mikuki itanitobola.
ariko kuko atamiyeto nzotibagura, nzobandanya ntera intambwe.
Nitaendelea kupiga hatua. Maneno ya watu itanibeba wapi?
Amajambo y'abantu azontwara he?
Maneno ya watu itanipeleka wapi?
Amajambo y'abantu azontwara he?
Watasema mchana na usiku watalala, na mimi nitategemea yeye aliyeniita.
Bazovuga umurango, mw'ijoro baryame. Nanje nzoguma niteze Imana yampamagaye.
Aliyeniita ni mwaminifu sana, tena mwenye nguvu zote.
Uwampamagaye ni umwizigirwa cyane kandi w'inkomezi zose.
Akishuka kutenda, anatenda kwa haki.
Yururutse gukora, arakora mu kuri.
Tumesoma mwanaume mwingine ambaye alikuwa ni shujaa, anaitwa Naaman.
Twasomye uwundi umugabo yari umuhizi yitwa Namani.
Naamani alikuwa mwanaume jeshi,
Namani yari umugabo w'umusirikare, umugabo mwiza, umugabo mwiza, ariko n'ubugari bwiwe, ariko yari umunyamibembe, yari afise agakenge.
mwanaume mzuri, kibogari, lakini na bubogare bote, lakini kilikuwa na ukoma, kilikuwa na aibu. Aibu ile.
Iyo ni isoni imibembe.
Inawezekana hamjaona watu wa ukoma.
Birashoboka yuko mutarabona abanyamibembe.
Siku moja nilitembelea kituo cha ukoma huko Kenya.
Umunsi umwe naragendeye hiyo honye ahantu mviza,
Tulikutana na mkoma moja.
twahuye n'umunyamibembe umwe.
Viungo vya mikono, unaona hapa, articulation. Mu articulation.
Aha mu maboko.
Hiki kimpumpunyu kilishakatika.
Aka karacitse, iki caracitse.
Hiki kilikatikaka. Hiki kilikatika. Vidole vinakosa msumeno yenye haipangi mzuri.
Rero intoke bibaye nk'umusumeno udapanze neza.
Unaona?
Urabona
Ndio ukoma hiyo.
Inaendake inabeba kiungo kimwa kimoja, inakataka viungo mpaka na huku.
Igenda itwara igihimba kimwe kimwe. Igenda irakatagura ibihimba.
Sasa ukoma ukitaka kukuua unaweza kukuua vibaya, maana ukoma ni ugonjwa mbaya, na dunia hii tumejaa na wagonjwa wa ukoma ya asili.
Rero imibembe ugombye kukwica, ushobora kukwica nabi, kuko imibembe ni indwara mbi, kandi iyi si twuzuranye n'abantu barwaye imibembe.
Naamani akitokea mvita,
Namani aserutse mu ntambara, igenda kivyimba kivyimba,
kinavimba, kinavimba, kumbe kinagonjwa ukoma.
kumbe kiragwa imibembe.
Unaweza kuona nchi ya mtu kuwa anapona, kumbe alishaoza.
Ushobora kubona umuntu agaragara kumbe yaraboze.
Usishituliwe na nje ya mtu, na usishtuke kwa sababu mtu anaisha.
Ntukanguke no kubona umuntu urwaye, ntukanguke nuko umuntu ahetse, ukamusuzugura uyu munsi, ntuzi indani ya birashoboka Imana yashyizeho isezerano muri we, yarabikoze umugayo umunsi.
Unamdharau leo, haujui ndani mko nini. Inawezekana Mungu ameweka hazina ndani yake. Ile hazina ikifanya kazi, unamdharau leo, kesho utamheshimu. Naamani
Namani
anaenda kukoga, kafie kako mnyumba yabo, njo kakaona kilikuwaka kinavala maga,
aragenda koga, agakobwa kari muzi wabo niko kabonye, kuko